Alitakiwa awe amejenga site kwa ajili ya wafanyakazi wa TANESCO na wa consultant kukaa hapa. Hajafanya hivyo, na ilikuwa ni kigezo kimojawapo kwenye advance payment. Hajafanya hivyo kwa sababu hataki wakae hapa, watambana. Alitakiwa kujenga barabara ya kuja huku kwenye kituo, lakini mpaka sasa hajafanya. Hata hapa ukiangalia mawe hayo, alipokuwa anachoronga alitakiwa aweke guard sehemu ya mkataba, hajafanya hivyo. Si hapa, hata tulikotoka kule juu hajafanya. Na tunachokiona sasa ni kwamba huyu bwana alipoomba tenda hii, yeye ndo alikuwa lowest bidder. Ina maana alitaka kwanza apate kazi, alafu walete michezo waliozoea kuileta ya kutaka kuleta kutaka kuongezewa fedha, variations kwenye kazi. Sasa kwenye hili hatutokubali. Watanzania fedha yao haitaongezwa hapa hata shilingi moja. Na mradi huu ni muhimu sana kwa watu wa Kigoma na watu wa Katavi, watu wa ukanda huu Kagera. Ni mradi muhimu kwa sababu inakuja kuongeza nguvu katika gridi ya taifa. Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi za mradi huu na ni matarajio yake kwamba kama alivyotupatia lengo la kufikia megawati 8,000 mpaka mwaka 2030 ikiwemo megawati 49.5 za hapa. Lakini kwa mwenendo anaoenda nao mkandarasi huyu hauridhishi. Sasa nimewataka kwanza TANESCO, huyu site manager wa mkandarasi nimewataka wamtoe mara moja, wamjulishe mkandarasi huko aliko kwamba site manager wao hapa hatumtaki, kwa sababu amekuwa na yeye ni kikwazo. Hata maswali nikimuuliza, mmeona wenyewe, hajibu, hana majibu. Sasa hatuwezi kuwa na site manager wa namna hiyo. Pili, nimeagiza kufanyike audit ya ile advance payment aliyopewa mkandarasi ya dola milioni 20. Imefanya kazi gani? Sije kawa fedha ya hapa ametoa amepeleka kwenye miradi mingine. Kwa nataka tukague, na nimewapa wiki 2 ukaguzi huo uwe umefanyika, na nimepata taarifa ofisini kwangu, alafu tukae ili kuona hatua za kuchukua. Tatu, nimesema hakuna kuomba extension, na akiomba hamna kumkubalia wala variation yoyote, kwa sababu alipobidi kazi hii alijua yeye alipotenda aliweka gharama yake pale. Sasa leo kuleta hadithi za kwamba fedha hazitoshi na kutaka serikali iongeze, wakati yeye ndio aliomba tenda, hakulazimishwa na mtu, lakini wamezoea kwamba akiomba tenda ataomba kwa hela ndogo ili aingize mguu ndani. Akishapata kazi anajua mazungumzo yapo. Hapa hakuna mazungumzo. Mazungumzo ni Watanzania kupata megawati 49.5.
Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya ya kuhakikisha kwamba tunaondoka kwenye changamoto ya umeme. Na changamoto ya umeme kwa mkoa wa Kigoma imekuwa historia kwa muda mrefu sasa kwa sababu ya kuingia kwenye gridi ya taifa. Lakini nitumie fursa hii kumpongeza sana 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 kaka yetu Waziri wa Nishati ndugu Ndejembi kwa kazi kubwa anayofanya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye kuhakikisha miradi inaendana na thamani ya fedha ya serikali na ni fedha ya walipa kodi. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa Mheshimiwa Waziri, na sisi tutaendelea kumuunga mkono. Leo ametembelea mradi huu, kuna masuala ambayo ameona hayakumridhisha. Kitu pekee ambacho tunaweza kuahidi ni kwamba yale ambayo ameyaelekeza kama Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana katika swala la nishati tutayasimamia ili tuhakikishe kwamba yanatekelezwa.
Kwa hiyo tumempokea leo Mheshimiwa Waziri na tumeshapokea maelekezo, tunaenda kwenye hatua za utekelezaji. Tuna mkataba na mkandarasi na tumekuwa tunakumbana na changamoto kadhaa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, na kwa nafasi yetu tumejitahidi kadri tulivyoweza, ikiwemo kuita uongozi wa juu kabisa. Ameshakuja makamu wa rais wa kampuni kutoka China ambaye tumepata taarifa kwamba siku chache zilizopita amekufa kwa shambulio la moyo akiwa njiani kuja huku. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Lakini waliobaki lazima tuendelee na kazi. Tumeshapokea maelekezo leo na kinachofuata sasa ni kusimamia haya maelekezo, lakini zote hizi ni za hatua. Mwisho wa siku mradi lazima ukamilike mwaka kesho mwezi Septemba mwaka 2027.